Wanawake wengi wanalalamika kwamba mimi ndio sikukuu zote ninaenda kununua nguo za watoto, ninahakikisha napigania watoto, niangalie homework za watoto, niangalie vitu vya watoto, lakini baba ni kama vile yuko busy tu, vitu vikubwa sijui vya yani, anasema anawaza vitu vikubwa, lakini haya mambo madogo madogo ya watoto, kujua hata sikukuu watu wanavaa nini, wataenda wapi, mume wangu si mtu ambaye anafanya vitu kama hivyo. Wanawake wengi wanalalamikia hayo. Na Elizabeth, tuambie, mchungaji ni mtu wa namna gani katika malezi ya watoto?
Bwana Yesu asifiwe. Umebarikiwa, amen. Kwa upande wangu kweli ninamshukuru Mungu kwa ajili ya mme ambaye kanipa. Ni mme ambaye anajali watoto, hata watoto wanampenda pengine kuliko mimi. Nyakati za sikukuu yeye ndio mchungaji, anatoa pesa, tunaenda kununua, au wakati mwingine tunaenda na yeye kununua. Na kwa upande wa homework tunashirikiana pamoja. Mchungaji akiwa na nafasi, akiwa hajabanwa na majukumu ya kikazi, anasimamia mwenyewe. Wakati nikiwepo mimi nasimamia hivyo hivyo pia. Kwa hiyo tunashirikiana pamoja katika malezi ya watoto na majukumu ya kifamilia kwa ujumla.
Safi sana please.
Makofi kwao.
Hawamwachii dada afundishe watoto.
Unakuta dada wa kazi anajua kila kitu. Siku akiondoka wenye nyumba wanalia. Maana dada wa kazi anakuwa amesha control kila kitu, mama hajui watoto wako vipi na baba.